Katikati kuna awards hapa ambazo umeshinda, si ndio eh?
Yeah.
Ngapi?
Mwaka huu
Yani toka umeanza, toka Techno mpaka leo, how many awards umeshinda? Nyingi. Hiyo inaonyesha kwamba una kipaji, si ndio eh?
nyingi.
Sasa nataka uniambie kuhusu hiyo transformation sasa yatoka siku ile ulipopanda ndege mpaka leo. Unadhani umekuwa kiasi gani na ni kitu kizuri au unapokuja kwenye game ili uweze kuwa noma inabidi ukija kwenye game uwe uko tayari?
Yaani mimi kwanza ukiniuliza nenda sasa nimefikaje hapo, unajua sometimes hujui umefikaje. Unakaa unawaza hivi mwaka jana ilikuwa hivi, mwaka huu kweli hivi. Umeona, kwa sababu mimi nishapata misukosuko mingi. I remember hata kipindi ndo natoa nyimbo ya kwanza THT, kwanza nilivyokaribishwa kwenye group la THT. Niliulizwa. Ndo pale, karibu jamani, huyu ni msanii anaitwa Nandy, yuko kajiunga katika kundi nini kanani yetu ya THT, Tanzania House of Talent. Alafu kulikuwa kuna kampeni ya Butterfly ipipepeo kipindi hicho. Nikatupiwa swali, anajua kuimba msanii huyo? Ndo nimewekwa, ndio jamani, huyu karibuni, huyu ndo msanii na sisi atakuwa Butterfly si ni nini nini. Likatupa swali, sha anajua kuimba? Maanake tuliokuwa huku ni noma, ataweza kabisa plain. Nikabaki nikajibu pale, namshukuru Mwenyezi Mungu, taratibu tutaenda hivyo hivyo. Nikasema kani tunauana, namshukuru kweli, na nikanashukuru Mwenyezi Mungu, taratibu tutasaidiana. Unajua unaleta ule ujamaa, kumbe sasa hawana ujamaa, sisi tunafanya biashara, taratibu tutaenda hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Ah, watu okay. Ehe, unaanza kushushia sasa CV pale, huyu ameshinda Techno si ni nini. Hata kama mtu anajua Techno zipi, tutumie, hatujui shindano, tutumieni. Wanatumiwa pale kwenye group, unajua ile kuchorwa. Nikaona okay, labda hofu au labda acha tuendelee.
Ni kama timu akisajiliwa mchezaji mpya.
Yani lazima utingishwe tingishwe. Nikasema okay, acha tuendelee.
Yeah.
Tumeendelea hivyo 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 hivyo, unaona kabisa hapa ushindani upo, unaambiwa na viongozi na hapa mnajua mko wasichana, wasichana mkiwa wengi sehemu moja kuna vitu vingi. Cha msingi focus. Mimi na focus na vitu vangu, na focus na vitu vangu. I think ulikuwa unasikia au unaona vitu tofauti tofauti. Toa nyimbo ya kwanza watu wanasema hajui kuimba nyimbo mbaya na vile, lakini zinaenda. Fiesta yangu ya kwanza nimeenda, ndio show yangu ya kwanza fiesta kubwa. Nipigwa vita, yani nilikuwa nalia, naambia no, bado hajafikisha viwango. Hana nyimbo kwanza, enda kuimba ni ana nyimbo moja. Mimi nang'ang'ania, naomba hii ndio itakuwa ni tobo langu, na nilikuwa naamini ndio tobo langu, na kweli ilikuwa ni tobo langu.
Ndio.
Naomba hata hizi mbili tu nikafanye, nalia hapana, haiwezi kwenda sio nini nini. Lakini nilivyopewa ndio ile hasira inaonekana kuonyesha watu kwamba naweza. Yaani hata kama kipindi hicho nilikuwa siwezi, naweza. Ni nilio, unajua tukienda kwenye show watu wanakuwa wanarudi kwenye group wanaweza nani kaua, show ilikuwaje, nani alipendeza, nani alikuwa hivi. Kwa pale kwenye group mtu anachana, au ulizingua, ulikunywa pombe, ulikuwa unalewa sana, ulichelewa kuamka, hivyo vitu. Ah, Nandy unajua ndo kaanza lakini anafahamu vizuri sana. Kwa ile inazidisha chukia huyu ni nini? Umeona vitu kama hivyo.
Was wewe kuwa mgeni na kuwa mchanga ndo kitu ambacho kilikufanya utake kuwa kwenye mahusiano na chief in charge Manyota mwenyewe ambaye alikuingiza kwenye group?
No. It's just love. Kwa sababu hata sisi wenyewe tulivyokuwa tumeanza hatukukuwa huko kwenye masuala sijui ya muziki au whatever, nilikuwa niko na dreams zangu tofauti. Alafu watu ambacho wanashindwa kuelewa ambacho walikuwa wanakisimamia chief kama chief. Yuko pale kama frame sababu ni passion yake. Wewe kama msanii unaenda na idea, umeelewa? Afia anajaribu kukuboreshea idea yako iwe kitu kizuri. Ndio maana kwa unaona yule mwenye kiherehere, mwenye sijui niseme mwenye nini, mwenye njaa, ehe.
Njaa au?
Ndio lazima tutatoboa kwa sababu umepeleka wazo, ukakutana na wazo, linakuwa wazo kubwa. Umeona? Ndio kitu ambacho kilikuwa. Lakini mimi na yeye yani tulikuwa tuongee hivyo vitu kama nini, nafikiria kwamba nikiwa naye sio nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Hapana. Ingekuwa ni hivyo basi pale ambapo ameondoka nisingekuwa hapa.
Baada ya watu kujua sasa katika lile group ambalo uliwekwa, akaulizwa anajua kuimba. Baada ya watu kujua kwamba sasa dogo ana mahusiano na mzee baba, How hard was it? Au ulikuwa unapigwa vita kiasi gani?
Katika mahusiano yetu watu sio kujua, walikuwa nahisi. Sijai kumuonyesha mtu kama na mahusiano naye.
Kulikuwa kuna story kwamba ulikuwa mjeuri, yani unaonyesha wenzako kwamba hey, halo halo. Unajua za vile yuko na mimi.
Na kuambia ukweli, hata ukiuliza viongozi hao probably lazima wawe ni wasanii ndio wanasema hivyo. Lazima iwe hivyo. Kwa sababu mimi sijisifii, mimi nina kelele sana cha muziki. Na mimi napenda sana battle. Yani I appreciate mtu akifanya huyu kaua, umeona, lakini na waje zaidi yako. Nitavuta and break kidogo nijitathmini, afu najikusanya, nikirudi kweli, nikirudi narudi kweli. Ndivyo nilivyo. Kwa hiyo mimi katika kumtumia marehemu kimimi kukua kama watu wengine walivyofanya, I did well. Sio kwa sababu ya mahusiano, ni kwa sababu ya future. Umeelewa? Ni kama sasa hivi uko na mzazi anaweza kukusomesha, anaweza kufanya chochote kile ambacho anaweza kufanya. Afu unapenda shule, unajua kabisa huu ndo msingi wako. Utaacha kumtumia mzazi wako vizuri?
Huwezi.
Yaani ni kuna sijui scholarship hapo utasema baba anahitaji hapa ndo elimu ipo yenyewe. Kesho na kesho kutwa hayupo, utasema babangu alifanya hivi na hivi na hivi. Ndicho ambacho nilikuwa nakifanya mimi. Sasa watu wengine sijui walikuwa wanakuaje na yeye. Kwa hiyo unapoona Nandy, Nandy kaandaa tour yake. Huyo bwana atakuwa Boss Ruge huyo. No, mimi nimetoka na wazo langu nimempelekea Boss Ruge. Nataka kufanya tour. Yule ana watu 100 kidogo kichwani kwake. Hawezi akakaa tu asubuhi akawaza Nandy leo utafanya tour. Kesho utaenda kwenye interview. Kesho kutwa utafanya hivi. No, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo hiyo jealousy ndio inakuwa hapo. Kwa hiyo unakuta mtu anasema huyu ana kiburi, huyu ana nini? Na nilikuwa very humble.